Msanii kutokea nchini Kenya WILLY PAUL MSAFI ambaye amekuwa ni mtu ambaye anaongea sana kupitia kwenye Instagram yake, waga kinachotokea chochote kinachomkwaza, lakini pia kujitapa kwingi, yote anamalizia kupitia peji yake ya Instagram. Sasa siku ya leo amedondosha posti moja hivi ya kuwatisha wasanii wenzake kutokea nchini Kenya kwa kujiita kwamba yeye ndo msanii wa kwanza, yani the number one artist kwenye nchi ya Kenya. Hakuna pingamizi wala hakuna msanii ambaye anafikia uwezo wake. Lakini ukiachana na hilo, kuna picha ambazo alikuwa anaziposti kutokea siku kama 4 zilizopita hivi, ambayo inamuonyesha WILLY PAUL MSAFI amevaa kama nguo zimechanika hivi, lakini pia yuko na mwanamke ambaye amemweka loko fulani hivi, yani amemweka kwenye mazingira fulani ya uzuena, na yeye anamuita Zuena. Amesema kwamba Zuena rudi home. Hii picha ambayo inaonekana anakimbia na huyu mwanamke, lakini pia hii nyingine ambayo amemficha sura, naye akiwa anaonekana hapa amevaa nguo zilizochoka. Amesema kwamba baada ya kusikiliza nyimbo ya Zuena nimeona na mimi nimweke Zuena wangu kwenye story hii ambayo yeye anadai kwamba hii itakuwa ni music video ama anaandaa kitu ambacho ni kinafanana kabisa na cha msanii diamondplatnumz kutokea nchini Tanzania, kwa sababu nyimbo ya Diamond inaitwa Zuena imefanya vizuri, na yeye ameamua kuweza kumchukua mwanamke ambaye amempachika jina la Zuena, alafu hizi scenes zinazoonekana kwenye picha hapa inaonekana kama ni mtu ambaye anaandaa music video ambayo inaendana na ile ya diamondplatnumz ya Zuena. Sasa masaa 8 iliyopita aliposti pia picha ambayo imemficha sura huyu mwanamke na akaandika I paid my Zuena 2 million Kenyan shillings, sio ile ya TZ ambayo anakompea na yule Zuena wetu wa Bongo ambaye alisema amelipwa milioni 17 dollars. Sasa amesema to play this role, eish, pose aki kwa wale ambao wanasema nimekopi, shock on you. Semeni ngwe sahi sahi nionyeshe sura ya Zuena wangu, fam. Sasa ni mrembo times mara 50 ya yule mnaifikiria, akiwa anamaanisha ni mrembo mara 50 ya yule Zuena wa Bongo. Sasa hii inaonekana kama WILLY PAUL naye ameandaa nyimbo ambayo ina mahadhi ya diamondplatnumz ambayo alikuwa ameimba kupitia yule mwanamke Zuena, na hii inaonyesha kwamba kama atakuwa kweli ameachia hiyo, ametoa hiyo nyimbo na ana mpango wa kutoa hii video ambayo anatuonyesha hizi picha, basi atakuwa amekopi idea ya msanii diamondplatnumz. Lakini still huyu huyu ndiye anajiita number 1 artist kwenye nchi ya Kenya kwa kuandika hichi alichoandika kwenye Insta story yake. Ameandika I am not the artist you wanna mess up with. Anyway, mimi ndiye number 1 artist hapa na hakuna pingamizi. Sasa na maneno mengi ambayo ameandika kwa lugha ambayo Kiswahili cha Kikenya kama ni kigumu fulani, lakini theme ya WILLY PAUL MSAFI ni kusema kwamba yeye ni msanii wa kwanza ama namba 1 Kenya, lakini pia anakuja na Zuena ya Kikenya. Sasa tuisubiri Zuena ya Kikenya ambayo amemsifia sana huyu Zuena wake, anasema ni mara 50, ana uzuri wa mara 50 wa Zuena wa Tanzania, lakini pia amesema kwamba Zuena wake amemlipa milioni 2 za Kikenya, ambazo tunafahamu thamani ya pesa ya Kikenya na Tanzania kidogo ya Kenya ipo juu, so ni pesa ambayo inaonekana ni kubwa kidogo, alafu sio kama yule Zuena wetu ambaye alidai amelipwa milioni 17 dola za Kimarekani. So tusubiri kitu ambacho WILLY PAUL amekiandaa kupitia Zuena wake wa Kikenya, lakini pia unakubaliana na kauli yake ya kusema kwamba yeye ni msanii namba 1 kupitia nchi ya Kenya, anawatupilia mbali watu kama kina Otile Brown na wengine ambao wanafanya mziki pale nchini Kenya. Dondosha comment yako hapo kama unahisi ni sahihi, kama unamkubali mshikaji basi mimi nakuwa sina la kusema. Mimi naitwa Lisike hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for watching, thank you for subscribing. Till next time, peace.